Mawazo ya amani uliopangiwa na Mungu. Tafuta hayo mawazo. Ukitafuta unapata. Yesu mwenyewe alituambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Kwa hiyo kama ni swala la kutafuta, ukitafuta hayo mawazo utapata. Na hebu tuendelee hapa, tuangalie swala la amani. Yohana, Injili ya Yohana 14 mstari wa 27. Hebu tusome haya maneno ya Mungu kwa pamoja. 1, 2, 3. Haleluya. Nisikilize sasa hapo kwa umakini. Tunaenda kwenye ujumbe wa leo au somo la siku ya leo. Huyu ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake, na anawaambia alipokuwa anawaandaa yeye alipokaribia kurudi kwa Baba au kupaa, au alipokaribia kwenda kusulubiwa na kufa na kupaa, ilibidi awaandae. Hakutaka awaache hewani hewani tu, anawaandaa na anawaambia baada ya kuwaona huko katika mazingira fulani, akawaambia amani yangu na waachieni. Maana yake ni Yesu peke yake anaweza akakupa amani ya kweli, amani ambayo haipatikani kwingine kokote. Akawaambia amani yangu na waachieni. Akarudia tena, si tu nawaachia, akasema amani yangu nafanyaje? Nawapa. Lile neno la Yeremia tulilolisoma, hebu tuangalie jinsi inavyofanana na hili neno hapa. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Hivi umeona hilo neno kuwapa? Ninachotaka uone kwamba Mungu ndiye anayetoa. Hata hapa anasema kuwapa, maana yake Mungu ndiye anatoa. Anapotupa amani ya namna hiyo, maana yake ndani ya hiyo amani imebeba tumaini ambalo tunapaswa kuwa nalo. Na sasa anasema niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo hapa kuna aina mbili ya amani. Kuna amani inayotoka kwa Mungu au kwa Yesu Kristo, na kuna amani ambayo unaweza ukapata kutoka duniani. Maana dunia nayo inatoa amani, ila tatizo la amani ya dunia hii ni amani ya muda mfupi, ni amani ambayo haina guarantee kwamba itadumu, ni amani ambayo haina tumaini kwamba hii amani niliyoipata mwisho wake una tumaini, mwisho wake una faraja, mwisho wake utakuwaje? Inakuacha na maswali. Na lingine akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Anawaonya juu ya mambo mawili makubwa katika hizi siku tulizonazo. Kama nilivyotangulia kusema, hizi ni siku za mwisho. Kati ya vita vikali ambavyo vitaenda kwenye mioyo ya wanadamu au kwenye mioyo yetu, kufadhaika na kuwa na uoga. Simaanishi ni ule uoga tu wa kawaida. Kati ya jambo sasa hivi ambalo huku tunakoenda ndilo linaloenda kuwa gumu, ni kitu kinacholeta fadhaa. Vita vinavyoelekezwa kwa mwanadamu vinamwelekeza ajikute ana fadhaa, lakini pia ndani ya moyo wake ajikute amejaa roho ya uoga. Maana yake uoga umekaa ndani. Uoga wa nini? Hajui nini kinachofuata, hajui nini kinachokuja, hajui nini yafuatayo, hajui kwamba kinachokuja mbele yake. Ndio maana unakuta hata kama ni mtu ni mfanyabiashara, unaweza kukuta ni mfanyabiashara, lakini ndani kuna ishara zinazoleta uoga ndani yake. Unakuta wakati mwingine anakosa tumaini juu ya hatua zake za mbele. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba anajikuta katika vita vigumu na katika changamoto ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, utaelewa tu huko mbele. Angalia, twende kwa sura hii au kwa namna hii. Kazi mojawapo ya amani ndani yako ni kukusaidia kufanya maamuzi sahihi yasiyo na majuto mwishoni. Haleluya.
Maana tunapoongea amani, usipojua faida yake unaweza ukasema nazungumza tu ile kusema ile amani tu, kusema mbona mimi na amani. Ni zaidi ya hilo unalowaza. Sasa kazi ya hiyo amani inayotoka kwa Mungu, kazi mojawapo ya amani ndani yako ni kukusaidia kufanya maamuzi sahihi yasiyo na majuto mwishoni. Hapo kuna typing error M moja imeongezeka. Kwa nini kazi ya amani ni kukusaidia kufanya maamuzi sahihi? Ni kwa sababu kila itwapo leo unapaswa kufanya maamuzi. Kila itwapo leo unapaswa kufanya maamuzi. Na acha nikupe mifano ya kibibilia kazi ya amani ndani yako. Hebu angalia kazi ya amani. Kumbuka tumeangalia hapo ya kwamba ni kukusaidia kufanya maamuzi. Sasa okay, inafanyaje kazi kukusaidia kufanya maamuzi? Haleluya. Hebu tusome maneno kwenye Wakolosai 3:15, tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Haleluya. Okay. Nachotaka uone tu na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kwa nini iamue? Inaweza ikafanya maamuzi. Sasa labda tufuatane sasa kwenye uhalisia wa kawaida. Anasema na amani ya Kristo iamue. Kwa hiyo kila kitu unachofanya maamuzi au unachokiamua kwenye maisha yako, unapaswa uongozwe na amani ya Kristo ndani yako katika jambo lolote, aidha katika biashara, katika kuanzisha jambo, katika kufanya jambo, katika utendaji wowote, ili ni la muhimu. Haleluya. Hebu tuende mbele kidogo hapo uone namna inavyofanya kazi. Naenda na wewe kwa mtiririko ambao utakusaidia tunapozungumza kitu cha amani, angalau ndani basi utaelewa vizuri kwamba hii amani tunayozungumzia ni amani ya namna gani. Katika Isaya 55 mstari wa 12 tusome ya maneno ya Mungu tena kwa pamoja. 1, 2, 3. Haleluya. Hivi umeona hiyo? Anasema maana mtatoka kwa furaha. Hivi ni viashiria vya Roho Mtakatifu au ni vile ambavyo Mungu anatupa? Anaposema mtatoka haimaanishi unapotoka tu na kuingia. Unapotoka kwenda kufanya maamuzi, mojawapo amani itakachokusaidia kile unachoenda kukifanyia maamuzi, kukitekeleza au kukifanya, ndani utapata furaha. Kama unachukua maamuzi ya kufanya jambo lolote alafu ndani ukasikia huzuni, ujue hapo Mungu anakuambia mwanangu, mwisho wa hili jambo lina majuto, mwisho wa hili jambo lina maangamizi, mwisho wa hili jambo halitakuacha pazuri. Ndio maana anasema nanyi mtatoka kwa furaha. Anasema mtaongozwa kwa nini? Kwa amani. Maana yake amani inaweza ikakuongoza. Nani atakuokoa? Nani atakusaidia? Ndio maana Bwana analeta somo la namna hii. Unajua watu wameenda mbali sana katika kizazi hiki. Yaani wanatengeneza triki ambayo inaendana na ukweli kabisa, na mtu anaweza akakupigia mahesabu. Na kwa nini wamenipigia? Wanajua mimi shughuli gani wakati mwingine najishughulisha nazo, kwamba mimi ni mhubiri. Maana hata kwenye matangazo hakuna namba yangu sijaweka. Ina maana kwamba ni mtu ameona hapa kuna tangazo la semina, hapa atachukuaje gap, akatafuta namba ya mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata na unakofanya kazi, yamkini kuna watu wanafuatilia details zako dot to dot, dot to dot, wanapiga mahesabu ya hapa na pale kwamba watakuwekaje kwenye 18, kiasi kwamba hata ukiuliza maswali ya kawaida unajibiwa huku ndani unapata utoshelevu Kama hauna amani ya Kristo ndani, maji yamekupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Sitaki kuendelea kuongea mambo mengi, lakini katika hili nafikiri kuna kitu mmepata. Anasema mtaongozwa kwa amani. Maana yake kila hatua iliyoko mbele yako, kama utampa Mungu nafasi, amani yako naomba iniongoze. Maana moja ya tunda la Roho ambalo Biblia inasema ni amani, ni tunda la Roho. Maana yake kila mmoja wetu anatakiwa awe na hiyo amani, la sivyo tusingekuwa tunaanguka katika mambo mbalimbali. Unaweza ukashawishiwa na rafiki yako, kwa nini I say twende tufungue mradi huu, akakuhimiza kweli, mradi hauna shida na si kwamba ni tapeli, lakini je, Mungu amekusudia kukubariki kupitia huo mradi? Kama neema ya Mungu haiko hapa kukubarikia, unafikiri huko mbele utapata amani? Unajikuta mmekubali ule mradi, mnafanyia research, mnaangalia na soko, mnaangalia mahala pa kuweka, mnaangalia gharama za mradi labda ni milioni 10, kwa hiyo mnatakiwa milioni 5 huyu, milioni 5 huyu. Je, neema ya Mungu iko pamoja na wewe kukusaidia ufanikiwe katika hilo jambo? Ndio hiyo mara nyingi tunafika tunaanzisha mambo mengi, tunafanya mambo mengi, mwisho wa siku hakuna tumaini. Anasema maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana yake mwisho wa hilo jambo uendelee kubaki na faraja, mwisho wa hilo jambo lisikuachilie maumivu, mwisho wa hilo jambo lisikuachilie kilio. Ni wangapi miongoni mwetu tumefanya uwekezaji mkubwa, hata umekopa sio hela nyingi, hata 500,000, unakopa 500,000 zinaenda na vitu vya ndani. TV imeenda kwa ajili ya shilingi ngapi? 500,000. Kitanda kimeenda kwa ajili ya shilingi ngapi? Jiko la gesi limeenda kwa ajili ya shilingi ngapi? Mbona kuna wengine wanakasirika? Sasa kwa nini najua kama ni wewe? Hapa nanena neno la Bwana. Haleluya. Hata kama ni wewe jamani, si upone. Mimi sitakwambia mkopo ni mbaya. Ila unapoenda kukopa, omba amani ya Kristo ikuongoze, kwamba utakapochukua neema ya Mungu iko pamoja na wewe. Usiende kwa ushawishi wa wanadamu, kwa sababu unaweza ukashawishiwa vibaya ukajikuta huko kwenye vifungo ambavyo una namna ambavyo unaweza ukarudi kupata raha. Anasema maana mtatoka kwa furaha. Maana yake unalolifanya na Bwana amekusudia ufanye, utafanya huku ndani una furaha mwanzo mpaka mwisho wa hilo jambo. Na kama si furaha ya kimbingu, utapata furaha ukishaanza kufanya ile jambo. Unafanya huku hutaki, unafanya kama unalazimishwa, lakini umwambie mtu, unafanya kama vile unajisukuma, sijui niende leo, sijui, yani umwambie mtu, lakini unapambana, hamna furaha. Maana yake hiyo ni ishara mojawapo Mungu anakuambia, mwanangu, katika hili mimi siko pamoja na wewe, katika hili mwisho wake halitakuletea furaha, katika hili mwisho wake halitakuletea amani, shtuka mapema. Lakini sisi tunang'ang'ana. Acha Bwana atusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.